Kwetu pamenoga.
Mtaa kwa mtaa, mtaani kwetu kumenoga.
Serikali za mtaa ndio ilihamasisha tukalipata hili soko. Huu ni ushirikiano mkubwa uliofanya serikali ya mtaa pamoja na mwenye eneo, kapata hili eneo akatuhamasisha wananchi, tukaingia hapa sokoni, tukajenga soko kwa nguvu zetu, na serikali nayo ya mtaa ikatia nguvu zake.
Tunashukuru kupata soko kama hili, maana mwanzoni tulikuwa tuna tafuta mahala pa kufanya biashara tunakosa, lakini kwa kupata eneo kama hili tumeshukuru. Na nimeanza biashara mahali hapa, nauza ubuyu. Juisi ya ubuyu inaongeza nguvu mwilini, inaongeza uzito, CD4 wanaita kwa Kiswahili, kwa Kiingereza. Ukwaju unaleta hamu ya kula pia na kusaidia tumbo. Kama unapata shida ya choo, unapata choo vizuri. Kwa hiyo ukwaju nao pia unasaidia sana. Nazi inasaidia chakula, ni kiungo kizuri kwenye chakula. Badala ya mafuta tunatumia nazi, kwa sababu nazi mara nyingi haina madhara sana kwenye miili ya watu.
Hili ni eneo la wauza samaki wabichi na kukaanga.
Unaweza ukanunua ukwaju ukatengenezea juisi. Ubuyu pia unaweza ukanunua ukatengenezea ice cream, juisi pia.
Kwa jina naitwa Mustafa Kudra Mohamed Majaliwa, ni mfanyabiashara katika soko la Ungindoni upande wa kuku. Hizi ni fursa ambazo tumepewa na serikali yetu ya mtaa baada ya soko kuanzishwa, zikatoka nafasi mbalimbali, lakini kwa upande wangu nikaona bora nifanye hii biashara ya kuku ambayo kidogo inaniwezesha katika kumudu maisha yangu ya siku zote, pamoja na walaji ambao wanatumia nyama ya kuku kula, manake katika jamii yetu kuna wengine ambao hawaruhusiwi kula nyama nyekundu. Kwa hiyo nikaona nichukue ile fursa kwa ajili kuku, nikiweka kuku hapa kwenye soko la Ungindoni itasaidia pia kwa wale walaji ambao wanakuwa na allergy na nyama hizo nyekundu.
Upande huu ni upande wa nafaka. Ili majengo haya upande huu yote ni upande wa nafaka kama unavyoona. Kwa hiyo soko hili vile unaweza ukapata nafaka mbalimbali. Kuna kunde, choko, mahindi, ulezi, mtama, mchele kutoka sehemu mbalimbali, maharagwe.
Ukubwa wa faida kubwa ya tangawizi inasaidia kwenye kupunguza baadhi ya hata cholesterol inapungua kwa tangawizi, lakini pia kuongeza ladha ya chakula kwenye chai inasaidia sana. Dagaa hawa ni wana vitamini kwa wingi. Hawa wana ladha na kusaidia sana kukuza mifupa kwa sababu wana vitamini nyingi sana. Tuna ndimu hapa. Ndimu zinaongeza kwenye vitamini C ambavyo inasaidia sana katika ukuaji wa mwili na mifupa na akili pia kwa wanadamu. Hii inasaidia sana kuchemsha ubongo. Tuna vitunguu maji. Vitunguu maji hivi pamoja na viungo, lakini faida kubwa mwilini, vinasaidia katika kupunguza sukari na hata maradhi ya pressure. Tuna vitunguu saumu. Hichi ndo baba lao. Magonjwa ya pressure, magonjwa ya sukari, magonjwa ya sijui kusikia uchovu. Hicho unamenya una meza tu kila siku kilala una meza kimoja tu hichi, piga mwezi mmoja afu utaona faida yake. Maradhi ya sukari inasaidia sana kwenye kupunguza na hata mafuta mwilini. Hapa na mafuta na nyanya. Hii ni kiungo ambacho kinasaidia kwenye kuongeza ladha kwenye mchuzi, lakini pia vitamin inapatikana kwa wingi. Carrot inaongeza uone hafifu, inasaidia kuongeza nuru kwa uone hafifu, inakuza mifupa, lakini pia inasaidia kuongeza ladha ya chakula.
Hii ni sehemu ya viungo. Hii ni sehemu ambayo wanauza viungo mbalimbali.
Tunauza kwa bei rahisi sana. Kuna viazi, kuna ndizi, bidhaa zote zinapatikana. Bamia akija anapata, hakuna ambacho anaweza akafika hapa akakikosa. Matunda yapo na bei nafuu, sio kwamba bei ghali, bei nafuu. Kwa hiyo tunaomba wanunuzi waje watuungishe.
Hapa ni sehemu ya mkaa ya magenge kuwa yameenea katika mtaa, yameathiri sana masoko. Kwa hiyo badala ya wafanyabiashara kukusanyika sehemu moja na kuweza kufanya biashara, Nadhani kama sio hivyo lingekuwa ni soko kubwa sana. Lingekuwa soko kubwa sana, lakini bado linasaidia sana katika kata ya Mji Mwema.
www.serikalizamitaa.co.tz.
Sisi ni Tanzania mpya.